Wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, hili mnaloliona hapa kwenye video hii ndilo jengo la madrasa inayojengwa hapa Masjid Istiqama Lubaga Joshoni mjini Shinyanga, msikiti ambao wiki ijayo siku ya Jumapili, Allah akituwezesha, tarehe 27 mwezi wa 5 2018 tutakuwa hapa katika harakati zetu, katika ule mpango wa kuchangia maendeleo ya misikiti ya mtaa au kata ya Mufti Issa Shaaban Simba Shinyanga awamu ya 5. Tutakuwa wiki ya 6 hapa, na harakati iliyopo hapa ni mwendelezo wa jengo hili la madrasa kulipaua na kadhalika. Kama mnavyoliona hapa, hili jengo lina vyumba vinne vya madarasa pamoja na vyoo viwili. Hii foundation inaonekana hapa, huu msingi ni nyumba ya mwalimu wa madrasa pamoja na frame tatu za maduka. Na kabla ya mpango huu kuanza, hata hii madrasa ilikuwa mfano huu, ilikuwa ni msingi tu kwa muda miaka mingi tu. Waislamu hawakuweza kujaliwa kuinyanyua jengo hili. Jengo hili lilikuwa hivi, ilikuwa ni msingi kama inavyoonekana hapa, ilikuwa nalo pia ni msingi kama huu, lakini baada ya harakati kuanza, basi Allah ametuwezesha katika awamu nne zilizopita kulifikisha jengo katika hatua hizi. Alhamdulillah, Allah walipe kheri wote wanaotoa pesa zao, nguvu zao, mawazo yao kwa ajili ya kuunga mkono juhudi hizi. Jengo hilo la madrasa lenye vyumba vinne vya madrasa pamoja na vyoo viwili. Hatua iliyofikia hapo ni upauaji, na inshallah wiki ijayo tarehe 27 siku ya Jumapili, ule mpango wetu wa kuchangia maendeleo ya misikiti katika kata ya Mufti Issa Shaaban Simba, tarehe 27 mwezi huu wa 5 tutakuwa hapa Masjid Istiqama Lubaga Joshoni kuendeleza juhudi hizi za kupeleka mbele maendeleo ya dini inshallah katika kata yetu. Huu msingi ni jengo la mwalimu wa madrasa, imamu pamoja na frame tatu za maduka. Inshallah Allah akituwezesha, tukimaliza madrasa nguvu zitaelekezwa hapa inshallah. Huu ndio msikiti wa Istiqama Lubaga Joshoni kama unavyoonekana katika picha hii, ambao Jumapili ijayo tarehe 27 mwezi wa 5 2018 saa 4 asubuhi, Allah akituwezesha, tutakuwa hapa katika ule mpango wetu, tutakuwa hapa inshallah. Msikiti huu jiwe la msingi wake liliwekwa na almarhum Mufti Sabiq Sheikh Issa Shaaban Simba tarehe 26 mwezi wa 5 2004, ndipo jiwe la msingi la ujenzi wa msikiti huu lilipowekwa na marehemu mufti wetu Sheikh Issa Shaaban Simba. Allah amweke mahala pema peponi inshallah, amghafirie madhambi yake, amlipe kwa juhudi kubwa aliyofanya katika dini, hususan katika mkoa wetu wa Shinyanga. Allah amlipe mufti wetu, amweke mahala pema peponi inshallah.
Basi nakushukuruni kwa kuangalia video hii, nikuombeeni kwa Mwenyezi Mungu muweze kutoa sadaka zenu ili tupeleke mbele harakati hizi inshallah. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.